Yes, na nikwambie kitu, we ni shahidi kwa sababu nafanya media. Mchezaji wa Tanzania ambaye anaweza kakupa ushirikiano, hata kama atakupa ushirikiano, mara nyingi atakupa ushirikiano kama ana madai ama kama ana matatizo.
Ndio
Yaani bila yeye kuumia ni ngumu sana kuna nini? Ni ngumu sana yeye kuweza kukupa ushirikiano. Akipata injury ndo anakutafuteni. Amekosa timu anakutafuteni.
kabisa.
Lakini akiwa amepata timu anaishi, hawezi akakutafuta hata siku moja. Ni wachache mno wanaofanya hivyo. Waulize hao mameneja kipi ambacho wao wanakumbana.
Hilo hicho kiko wazi, hilo kiko wazi.
So definitely kama mtu ambaye unaweza ukamtafutia leo timu, kesho ukampigia asikupokelee simu ama akakuletea mambo mengine, how comes mimi naweza kunani, naweza kupambana ni juu ya taarifa zake kwenye wakati ambao yeye hayupo tayari? So ni swala la utayari. Ni sawa sana mimi ukishaniambia twende tukafanye kazi fulani, nikakwambia sihitaji, definitely sihitaji.
Okay, sawa. Nazareth, umeongea fact sana, umeongea vitu vizuri sana ambavyo ni faida kwa watu wanaotutazama wana Mashwishwi TV. Sasa Nazareth, kwa haraka haraka, kwa sababu jana kuna sehemu nilipita, nadhani ni Mbagala. Nilipita Mbagala nilikuta kundi la watu linajadili kitu kimoja tu kwamba Miguel Gamondi pamoja na Nasri Nabi. Yanga ya Nasri Nabi na Yanga ya hii ya Gamondi. Kwa upande wako wewe kama mchambuzi ambaye unajua kuchakata hii mipira, unavyoona wewe ipi ambayo ilikuwa ya mafanikio ya falsafa zaidi za Yanga, kwa sababu yametokea maneno hayo yote baada ya kuona Gamondi kama sasa hivi naye amepewa baadhi ya mechi kwamba ukishindwa hii kaa pembeni. Upande wako wewe unaona ipi ilikuwa kidogo ya kwenda, ipi ya mafanikio
Kila zama zina nabii wake. Yanga hawajamaliza msimu, Gamondi ndio kwanza na miezi 4. Ni unfair kumhukumu kwa sababu ya performance ya Young Africans kwenye miezi 4. Nasreddine Nabi amekaa miaka 2.5 pale Yanga, amekuja kupata mafanikio makubwa kwenye mwaka wake wa mwisho. What if Gamondi akaja akatoa Champions League? What if msimu huu Yanga Afrika kafika finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? What if msimu ujao Young Africans akafanikiwa kutoa taji kubwa zaidi ya yale ambayo ameyatoa? Ni mapema sana, na watu wasichokielewa ni kwamba kila mwalimu ana center of approach, ana center of belief na pia ana philosophy. Filosofia ya Nabi haiwezi kuwa filosofia ya Miguel Gamondi, na ubora ama kutokuwa bora kwa filosofia tunaipima mwishoni mwa msimu. Yes, ubora ama kutokuwa bora tunapima mwishoni mwa msimu.
bora? Tunapima mwishoni mwa msimu.
Yeah.
Yanga Afrika wana kitu kimoja, wanasema tuna pointi 6 za Medeama. Wewe unadhani kwa nini unasema tuna pointi 6 za Medeama tu? Kuna udogo au kuna tatizo kwa Medeama? Wao wameona wao na Medeama wao ni wakubwa kuliko Medeama?
Siwezi kujustify kauli yao kwa sababu mimi sijui kwa nini wamejaji hivyo, sijui. Lakini kitu kidogo ninachokijua ni kwamba Medeama sio timu ya kubeza kama ilivyokuwa Young Africans, na bahati nzuri kwao wote wanaamini kila mmoja anamweza mwenzie, kila mmoja anamudu mwenzie. So kama kila mmoja anamudu mwenzie, why tuweze kudoubt kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya? Why tuweze kuwawekea shaka kwa kile ambacho wanakifanya? Probably wanafahamu kwa nini wamesema hivyo, lakini ukizungumza performance wise, sio kitu ambacho kinaweza kikaa kinafikirisha kwamba ni rahisi hivyo. Ni ngumu, lakini sio kama haiwezekani pia. Inawezekana mpango kazi waliokuwa nao ndio ambao unawaaminisha hicho kitu.
Na mchezo wa juzi kati ya Al Ahly pamoja na Young Africa tuliona Zawadi Mauya aliingia pale na baadhi ya mashabiki walitokea kubeza hicho kitu. Upande wako wewe unaona alikuwa anastahili kucheza kwenye mechi inayohitaji matokeo kama yale? Kwa sababu sio kama ni mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri, lakini kwa mujibu wa mashabiki wa Young Africa ubezaji wao ni kwamba kutokana na aina ya mechi wanaocheza nayo. Wewe upande wako wewe umeona kocha aliona nini pale?
Nafikiri kocha aliona Khalid Aucho analazimika kufanya kazi nyingi peke yake, akamwingiza mchezaji mwingine ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda eneo, na kwa dakika chache alizocheza Young Africans walisawazisha goli. Wakati anaingia nafikiri Yanga walikuwa nyuma kwa bao 1-0 kama nakumbuka vyema. Baadaye Young Africa wakaja wakapata bao la kusawazisha na wakasana. Zawadi kwenye muda wake alitoa 100% yake. What if angeingia Mudathiri Yahya alafu asiende kafanye? What if angeingia Mudathiri alafu Yanga iende kafungwa goli la pili? What if Mudathiri alikuwa anaumwa? What if Mudathiri hakuwa vyema kwenye training? Mwisho wa siku maoni yanabaki kuwa maoni, lakini tactical mwalimu anaweza kawa kuna kitu cha ziada ambacho alikiona. Watu wanazungumza sijui kuhusu Aziz Ki, lakini ndo mchezaji ambaye kwa Young Africa ukizungumza possible to decide ni Aziz Ki. Anahitaji matukio machache tu aweze kuamua mechi. Una Max mpya ameshatoka, una Pacome Zouzoua ambaye anahitaji wengine wacheze. Aziz Ki na yeye ukimtoa nani ambaye ni possible to decide? Basi bila shaka alikuwa ni kubaki na Aziz Ki. Kwa hiyo kuna wakati ambao walimu huenda kwenye kuamini filosofia yao kuliko hata mtazamo wa shabiki.
Na Sinabi alikuwa anaamini zaidi katika umaliziaji, na ndio maana Mayele alikuwa ni the best kwa upande wa mashabiki wa Yanga. Na sasa hivi tunaona kila mtu anashinda, Azizi anashinda, Nzengeli anashinda, Pacome anashinda na kila mtu anashinda. Kwa upande wa kipindi hichi mashabiki baadhi wanalalamikia kwamba tunahitaji namba 9, hatuna namba 9 na hatuhitaji hayo mazoea ambayo si kila mtu anashinda, bado kuna pengo la Mayele. Wewe kama mchambuzi Nazareth Upete, umeona hapo kweli kuna tatizo kwa upande wa Young Africa?
Of course tatizo lipo kwa sababu Mayele ni mmoja na hawezi kuwa Mayele mwingine. Mayele ni mmoja. Lakini Young Africans wanazungumza kwamba wanahitaji striker kwa sababu nafasi zinatengenezwa ila hazitumiwi. Kama zingekuwa zinatumiwa effective kwenye ile eneo la mwisho, watu wangekuwa hawaclaim kitu chochote. Lakini wanaona Musonda anapata nafasi anakosa. Clement anapata nafasi papara. Sijui Afiza anapata nafasi anakosa. Lazima watu wataclaim na uwezo kupinga kwa sababu ndio kitu kinachoonekana. Not only by stats, lakini hata reality within a pitch. Kwa wapo right na wapo sahihi kuweza kusema wanachokisema.
Hivi timu ikafanya vibaya kutokana na tumeona Simba Sport Club wanaamini zaidi wanakwenda kushinda kwa Wydad kutokana na wanasema Wydad ina migogoro sasa hivi, kwa hiyo ni advantage kwetu.
Wakati Wydad wana migogoro, Simba wana mgogoro. Kwa hiyo
Ni migogoro na mgogoro.
yani kama Wydad wana migogoro basi Simba wana mgogoro, na kama Simba wana migogoro basi Wydad wana mgogoro. Kila mtu yupo kwenye situation ngumu. Licha ya kwamba kuna matumaini kwa Simba, lakini matumaini lazima yachagizwe zaidi na performance. Sasa ukiniambia ni namna gani ambavyo atakuwa na performance hiyo, aenda akategemea, yani hiyo ni kufuga mbwa kwa kutegemea walevi watapike ndio umlishe huyo mbwa. Lakini kama unafuga mbwa kwa malengo yako, lazima utamlisha tu. Simba iende na performance bora na sio kutegemea migogoro ya Wydad.
Simba
Iende kwa matokeo yake na performance yake, sio kumtegemea Wydad.
bwana, huyo ni Nazareth Upete ameweka nukta hapo kwamba Simba iende kwa matokeo yake na sio kutegemea migogoro ya Wydad Casablanca ambayo inaenda kucheza hapo tarehe 9 kesho kutwa. Bwana Upete, shukrani sana kwa time yako.
Shukrani pia.
Bwana, hii ni Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Tumetokea maeneo haya ya maeneo ya tumemkuta Nazareth Upete akiwa na shughuli zake, tukasema tuongee naye maneno mawili matatu kuelekea katika mechi, kuelekea katika mitanange ya hii weekend hii. Pamekuwa pamoto sana, tunategemea timu zetu mbili zifanye mambo makubwa sana. Mashwishwi tukaamua tukuletea update kutokea maeneo haya ya TBC, shirika la utangazaji Tanzania, kwa Nazareth Upete. Tunaweka nukta hapo. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha, mimi naitwa Heri Mpinga Shari, man of the match. Asante.